Napenda nichukue nafasi hii kutoa taarifa rasmi ya nini kimetokea na ni nini kinaendelea. Kama ambavyo katibu mkuu walilijuza taifa siku ya jana, mwili uliookotwa Ununio Dar es Salaam na kuletwa katika muchwari ya Mwananyamala ni mwili wa kiongozi wetu Ali Mohamed Kibao, aliyekuwa mjumbe wa sekretariati ya taifa na mshauri wa chama. Kama chama tumeshauriana na familia na familia ikakubali wanasheria wa chama washiriki pamoja na madaktari katika kufanyia postmortem mwili wa Ali Kibao ili tujue ameuawa kwa namna gani. Hiyo postmortem imeshafanyika na ni dhahiri kwamba Ali Kibao ameuawa baada ya kupigwa sana na hata kumwagiwa tindikali katika uso wake. Mwili sasa hivi unaandaliwa ili taratibu nyingine za kifamilia ziweze kuendelea, lakini wakati huo huo sisi kama chama tunaendelea kufanya mashauriano ya viongozi pamoja na familia ili katika hatua za baadaye tuone tunaweza kuchukua hatua gani za kisheria, kwa sababu mtu huyu ameuawa na hatuwezi kuruhusu hali hii ikaendelea, watu wanatekwa, wanauawa na wametekwa katika mazingira ambayo yanadhihirisha kabisa huyu mtu alichukuliwa na vyombo vya dola. Mashuhuda walikuwepo kwenye basi alipotekwa Ali Kibao, wanaeleza namna ambavyo plain cloth, sijui ni wa usalama ama ni mapolisi, lakini waliingia kwenye gari wamebeba machine gun SMG, wakamshusha, wakamfunga na pingu, wakamuingiza kwenye Land Cruiser, wakaondoka naye. Sasa jambo kama hili, wapo mashuhuda ambao waliona tukio hili likifanyika saa 12. Alafu asubuhi ya kesho yake mtu anapatikana ameuawa, ameteswa, na polisi ndio ambao wanasemekana walipelekewa taarifa wakaenda kumngokota kule, wakaleta maiti yake hapa Mwananyamala. Sasa polisi ambao ni suspect namba 1 katika jambo hili, na wao ndio watu ambao wana wajibu mkubwa wa kulinda raia wa Tanzania, wa taifa hili. Kama ni suspect, ni vigumu sana wao wenyewe kujichunguza. Kwa tunahitaji polisi nao vile vile pamoja na vyombo vingine vyote vya usalama viweze kutoa ushirikiano na chama na familia ili haki iweze kupatikana na wote waliohusika katika kumaliza maisha kwa ukatili kwa ndugu yetu na kiongozi mwenzetu Ali Kibao waweze kufikishwa mbele ya vyombo vya sheria. Kwa hiyo katika hatua ya sasa, ndugu zangu, taarifa ndio hiyo kwamba imethibitika ameuawa, na ameuawa kwa mateso na maumivu makubwa, na mambo mengine bado yanafanyiwa uchunguzi. Sasa hayo sitaki kwenda kwenye kina kuhusu uchunguzi huo kwa sababu taarifa rasmi ya jeshi la polisi ya hospitali tunategemea kuipata kesho asubuhi. Sasa kama hiyo taarifa itakuwa na taarifa tofauti kwa njia yoyote ile, sisi kama chama tutaipinga, kwa sababu wakili wetu wameshiriki hatua kwa hatua katika hiyo process na wameshuhudia physically namna ambavyo ndugu yetu, rafiki yetu, kiongozi mwenzetu alivyosulubiwa hadi mauti kumkuta. Kwa hiyo niwape pole sana familia, niwape pole watoto wake, mke wake, jamaa yake yote, niwape pole sana familia yote ya Chadema na Watanzania wote wenye nia njema ambao wamesikitishwa na ukatili na msiba huu unaoendelea, kwa sababu yamekuwa ni matukio kadhaa ya utekaji ambayo tumekuwa tunayalalamikia. Bado tuna vijana wetu wamepotea, hatujui kama nao tayari mauti imeshawakuta, kwa sababu kama watu wanaweza wakauawa mchana, wanatekwa, alafu wanatupwa tu hapa hapa mjini na vyombo vya dola vinasema ni kitu cha kawaida, tunachunguza. Haya sio mambo ya kawaida. Wako wengine kama mnavyojua wamepotea, kina Mlai wamepotea, kina Soka wamepotea, kina Mbise wamepotea, kina Kipanya wamepotea, Na vijana wetu na viongozi wetu wanaendelea kupotea. Hatuwezi kuruhusu taifa hili likaendelea kuwa taifa la kuwapoteza watu. Kama kiongozi yeyote ana lawama yoyote ama ana shutuma zozote, anastahili kufikishwa kwenye vyombo vya sheria, sheria ikachukue mkondo wake. Lakini utaratibu katika taifa hili wa kuua watu cold blooded sio jambo ambalo linaweza likakubalika. Na jambo hili sisi kama chama tutalisimamia kwa nguvu zote, na tunazitaka mamlaka za kiserikali zitambue kwamba zina wajibu wa kutoa maelezo yanayoridhisha kwa Watanzania, kwa sababu hawa ni Watanzania wenzetu wanaoteswa, wanauawa. Na sisi tumetangaza na nilifanya mkutano na waandishi wa habari wote. Sisi hapa sasa hivi ni watu ambao maisha yetu yako hatarini. Yeyote, kiongozi yote wa Chadema hapa maisha yake yako hatarini. Sasa watuambie nani anapaswa kutulinda sisi, kama wale ambao tunaamini ndio wana wajibu wa kutulinda nao wanashiriki katika kutuua. Sasa jambo hili tumemwambia rais, tunaiambia serikali yake, tunaambia vyombo vya ulinzi na usalama katika taifa letu. Tumelalamika mara nyingi kuhusu watu kutekwa, kuhusu watu kuumizwa, kuhusu watu kuuawa, lakini serikali haichukui hatua yoyote. Serikali haichukui hatua yoyote. Hata tunapojaribu kwenda kuitafuta hiyo haki mahakamani, bado mkono wa serikali unaingia katika mahakama zetu. Sasa tumejaribu jambo hili likazungumzwe bungeni, nao tumeona muhimili wa bunge ukijaribu kuzuia kujadili mambo ya utekaji, lakini haya mambo ni real. Rais labda anapewa taarifa ambazo hazijui, lakini kwa vyovyote yeye ndio mkuu wa nchi, anapaswa kujua. Anapaswa rais atoke atoe kauli kwamba jambo hili na aliundie tume ya mahakama ya kijaji ya kimahakama kuweza kufanya uchunguzi wa kina wa jambo hili, kwa sababu polisi hawana weledi wa kufanya uchunguzi wa jambo hili hata kidogo, kwa sababu wao wenyewe ni sehemu ya watuhumiwa. Kwa hiyo nilitaka nitoe taarifa hizo, niendelee tena kuwapa pole sana wale viongozi wetu mbalimbali na makundi mbalimbali ya chama. Tunawaomba wajitahidi, kama mambo yatakwenda kama yalivyopangwa, maziko yatakuwa ni Tanga kesho mchana. Wengi iwezekanavyo tujitafute, tukamsindikize kiongozi mwenzetu, tukamlaze katika nyumba yake ya mwisho. Lakini kama tutachukua hatua gani nyingine za kimahakama tutaijua asubuhi baada ya ripoti rasmi sasa kutolewa, ndio na wanasheria wetu na sisi viongozi wakuu tunaendelea kufanya consultation tutakapoamua ni hatua gani itafuata. Naam.
Mwenyekiti, mmepata taarifa hii, mmeipata kwa njia gani? Maana nyinyi ndio mmekuwa kwanza kusema kiongozi wenu ametekwa. Mmepataje taarifa hii kwamba amekamatwa, sio ameokotwa huko? Watanzania wanataka kujua.
Kwa mara ya kwanza kabisa taarifa hii tulizipata baada ya kwamba siku ya juzi, baada ya siku ya juzi alichukuliwa saa 12 maeneo ya Kibo Complex kule Tegeta. Mchana kabisa, kwa bado jua lipo. Watu waliona namna ambavyo zilikuja gari mbili, moja Land Cruiser nyeupe ikaenda ikasimama mbele ya basi, nyingine Land Cruiser nyeusi V8 ikasimama nyuma ya gari. Wakashuka watu waliokuwa na silaha wanne, wawili wakapanda ndani ya gari na baadaye wakaenda moja kwa moja kumchukua Medi alipokuwa amekaa, wakamfunga pingu, wakamshusha. Baadhi ya watu walikuwa kwenye basi wakauliza, wakiwemo watu kondakta wa basi, mbona mnamshusha, mbona mtupi taarifa yote? Wakaambiwa kaeni kimya, haiwahusu. Kwa hiyo mambo haya yalionekana wazi na watu waliona. Sasa wale watu wa kwenye basi wakaanza kufahamisha watu, na inaonekana kwamba hilo basi la
Tashrif.
Tashrif
Tashrif.
Tashrif ni basi ambalo marehemu amekuwa anasafiri nalo mara kwa mara kutoka Tanga kwenda Dar es Salaam ama Dar es Salaam kwenda Tanga.
Tashrif.
Kwa hiyo wakaifahamisha familia, familia ndio ikatoa taarifa kwetu. Kwa katika muda wa saa moja, moja, moja na nusu taarifa zilishatufikia kwamba Ali ametekwa. Basi baada ya hapo tulianza kufanya inquiry kwenye polisi, na jana nzima tulikuwa tunahangaika na vituo mbalimbali vya polisi kuona kama anaweza akapatikana. Kumbe alipokwenda kutupwa kule jana, akatupwa jana alfajiri majira ya wanasema around saa 12, 11, 12 asubuhi. Jana asubuhi hiyo hiyo. Kwa hiyo usiku mkucha walikuwa naye wakimtesa, wakamtupa jana asubuhi na watu wakamuona asubuhi. Wakaona, wakatoa taarifa, ndio akaja akachukuliwa pale. Lakini pamoja na kuchukuliwa na polisi wa Kawe, ule mwili ukawa umeletwa ukaletwa Mwananyamala, sisi hatukupata taarifa za mapema. Hadi katibu mkuu alipofanya press conference na picha ya Ali ikaanza kuzunguka mitandaoni, ndio baadhi ya watu wakasema hapana, huyu mtu mbona ndio yule ambaye ameokotwa kule Ununio.
Ndio sababu taarifa hizi zikaendelea kusambaa kwa kasi zaidi na hatimaye kuja huku familia ikafahamishwa na polisi kwamba kuna mtu ambaye ameonekana na amepelekwa hospitali ya Mwananyamala anayefanana na description nilizotoa polisi. Maana familia ilikuwa imezunguka vituo mbalimbali vya polisi kutoa taarifa za kupotea au kutekwa kwa Medi.
Mwenyekiti, kuna baadhi ya taarifa au madai kwamba mwili ulivyoletwa hapa walikuwa wapo na wengine. Mmejaribu labda kuwatambua isije pia ni wanachama wa Chadema?
Hilo jambo bado hatujalifanyia kazi, na sisi tumelisikia na tunaomba utawala wa hospitali uruhusu tuweze kuona hiyo miili mingine, kuona kama kwa njia yote vile wanahusiana na vijana wetu au ambao wametekwa, kama hiyo miili kweli ipo. Lakini kwa sasa hivi tulikuwa tunadili kwanza na jambo moja ambalo lilikuwa mkononi, baada ya hapo ndio hayo mengine sasa yanafuatia.
Na Kibao, enzi za uhai wake alikuwa ni mtu wa aina gani, kiongozi wa aina gani?
Ali kwanza ni kiongozi mzoefu. Alikuwa ni askari, asili yake kabisa ni mtu alikuwa ni askari wa jeshi la wananchi ambaye wakati wa vita Kagera alikuwa ni military intelligence katika vita ile. Kwa hiyo ni kiongozi, ni mtu mzima ambaye ana uzoefu mkubwa na ni well educated katika field yake. Na amekuwa kiongozi katika vyama vya mageuzi. Kwanza alianzia chama cha NCCR Mageuzi, baadaye akaenda chama cha wananchi CUF, baadaye akaenda chama cha Mapinduzi, akawa katibu mwenezi wa wilaya ya Handeni, na baadaye alitoka CCM akarudi Chadema hadi umauti unamkuta, alikuwa ni mjumbe wa sekretariat ya taifa.
Msimamo wa Chadema ni upi na katika tukio hili, lakini pia na matukio ya utekaji pamoja na